Karibu katika MCL Matukio inayokukusanyia muhtasari wa habari kubwa zilizojiri ndani na nje ya nchi kwa siku ya leo ya Jumatatu ya Machi 19, 2018. Kukuletea habari hizi mimi ni Aurea Simtoe. Wafanyabiashara na wamiliki wa viwanda nchini wameitupia lawama Mamlaka ya Mapato TRA, Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA pamoja na Shirika la Umeme TANESCO kwa kuchangia kurudisha nyuma biashara, uzalishaji na uingizaji wa bidhaa nchini. Wametoa kauli hiyo leo katika mkutano wa 11 wa Baraza la Taifa la Biashara uliofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuongozwa na mwenyekiti wa baraza hilo Rais John Magufuli. TRA imelalamikiwa kwa mfumo wa ukusanyaji mapato kwa njia ya ukadiriaji, bandari kwa kuwa na tozo kubwa, huku TANESCO ikitajwa kuwa kikwazo katika uchumi wa viwanda. Nao baadhi ya wananchi wameeleza namna uelewa wao kuhusu Baraza la Taifa la Biashara.
Naona mimi nirudie tu kwa sababu mimi sifahamu chochote kinachoendelea katika nchi hii. Mimi kwa sababu niko busy, nikiamka saa 11 niko hapa, saa 6 narudi nyumbani. Kwani mimi nipo tu, niko busy na maisha. Kwani kukaa labda kuangalia TV, kusikiliza vyombo vya habari mara chache chache sana.
Mimi naona kama hilo baraza kwa mimi alinisaidia.
Kwa nini labda?
Eh? Wapo wananufaika na hilo baraza, lakini kwa sisi watu wa chini hatuwezi kunufaika nalo.
Kuhusiana na swala la Baraza la Taifa ni kwamba watu warahisishie sisi wafanyabiashara wadogo watu tuweze kwenda mjini.
Yaani sielewi chochote kuhusu hili baraza.
Zaidi ya abiria 500 na magari 20 yamekwama kwa saa 3 katika mto Manike uliopo kata ya Koryo wilayani Rorya baada ya mto huo kufurika kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Wakiongea na MCL Digital, wakazi wa vijiji vilivyopo pembezoni mwa mto huo wametoa kilio chao kwa serikali.
Hii adha nayo inatokea hapa, inatokea mara kwa mara. Sasa hivi hapo tuko karibu masaa 3, mto umejaa maji, watu wamekwama hapa hapa, watu hawapiti, magari yamekwama karibu masaa 3 hapa. Tunaomba serikali itusaidie. Mheshimiwa Rais John Magufuli mpendwa wetu, ulituahidi barabara tutajenga barabara ya lami. Tunaomba tujenge barabara ya lami kutoka njia panda Mika mpaka Sota.
Tuna tabu, tunahitaji msaada. We kipindi cha siasa unakuta watu wengi wanakuja mkinifanyia hivi nitafanyia hivi, lakini baada ya kutekeleza shida ndio hizi. Kwa hiyo tunaomba sana wakurugenzi watusaidie. Juzi juzi hapa tumepita hapa tukakuta wako hapa kwenye four line, lakini mpaka sasa hivi hakuna usaidizi aina yoyote. Tunahitaji usaidizi. Sasa zimeisha, waangalie jinsi tunavyoteseka.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Bukwe Jeremia Wembe, ambaye ni mmoja wa abiria waliokwama kwa zaidi ya saa 3 wakisubiri maji yapungue, amerusha lawama kwa mamlaka ya kusimamia barabara vijijini na mijini TARURA.
Na ni mara nyingi mvua ikinyesha kwa wingi, hasa mvua za masika, kwa kuwa daraja liko juu na ndio barabara kuu, maji yanapojaa kwa wingi, basi na shida magari kupita kwenda Shirati, maana ndio njia kuu ya barabara ya kwenda Shirati. Lakini watu wengi wamekwama kwa sababu watu hawajasafiri kwa muda mrefu. Wengine itabidi sasa walale njiani wasifike mahali walipokuwa wanakusudia kwenda. Nitajaribu kushauri kwenye baraza, nimshauri mkurugenzi, ashauri watu wa TARURA, baada daraja hii kwenda kuwa chini, wajenge daraja jipya ambayo itapanda juu kidogo, ambayo itasababisha sasa magari kuja kukwama kama haya yanavyotokea.
Na katika michezo na burudani, timu ya Simba leo imetua katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere ikitokea nchini Misri kucheza mechi ya kombe la shirikisho dhidi ya Al Masry na kuambulia sare ya bila kufungana. Akiongea baada ya kutua, kocha msaidizi wa Simba Masudi Juma amesema kwa sasa wanaelekeza nguvu zao katika ligi kuu.
Pressure gani? Wakati unaanza ligi unajua utacheza mechi, pressure ni sema inakutaka uwe makini zaidi juu hakuna tena mistake. One mistake unashuka, na tukishuka ile fasi itakuwa vigumu kuparudia. Ndio maana tunakuja tupambane kila kitu, tujue kama tuhakikishe kama ile fasi tunapabaki. Ikitaka hata ile difference ya point moja, lakini tuko juu. Tulianza tuko juu, tunaomba Mungu atusaidie tumalize tuko juu.
Na hapo tunatia nanga katika MCL Matukio leo. Ili kuzipata habari hizi kwa kina, tafadhali usiache kununua magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti hapo kesho. Pia kumbuka kuwa tovuti na mitandao ya kijamii ya magazeti hayo itaendelea kukupatia habari motomoto za matukio yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, alamsiki.